Nyatuka ametoa wito kwa viongozi kujiepusha na migawanyiko ya kisiasa na kujikita katika kuboresha huduma kwa wananchi. Akizungumza na wanahabari mjini Kisii, Nyatuka alisema viongozi wanapaswa kushirikiana ili kutatua changamoto zinazokabili Wakenya, hasa katika sekta ya afya na elimu. Aidha, alisisitiza umuhimu wa kuepuka siasa za kikabila na kuhimiza makanisa yasitumike kama nyenzo za kugawanya taifa. Kwa upande mwingine, Askofu Robert Nyamwange ametoa wito kwa wananchi kujisajili kama wapiga kura ili kuchagua viongozi waadilifu kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Mungu awafariji na Mungu awabariki.
We are also praying for you. Watambue waimbaji wote ambao wako hapo wamekuja kumpa mtumishi wa Mungu.
This nation must think what we are going to do, all of us, in order to see that our schools are working, our hospitals are working, and there is no hatred among ourselves, but unity and moving forward with the work which we were called to do, that is safeguarding this country called Kenya. Let peace prevail all days of our life.
And as we transit to 2027, it is my appeal that let us consider the nation first. There comes a time when the nation is more important than an individual. Appeal to our politicians that cool down your temperatures. They have gone too high, and yet 2027 is far. And appeal to the voters, please register as voters.